Yako. Haleluya. Itagharimu maisha yako yote, itagharimu maisha yako. Tunaona Daudi wakati ni mfalme alimuona mwanamke, alipomwona mwanamke akampenda. Wenzio wako vitani, yeye akampenda mwanamke kwa sababu tu ya furaha ya siku hiyo, kwa sababu tu apate nani siku hiyo, akaamua kumchukua yule mwanamke. Lakini ilimgharimu Daudi, pamoja na kuenda mbele za Mungu kuomba, ilimgharimu. Kwanza yule mtoto aliyezaliwa mwanamke alifariki, lakini baadaye pia akamletea madhara kwenye kizazi chake. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanya tukaviona vya kawaida, tukaamua kuona hili ni jambo la kawaida. Tunaona Yusufu aliona jambo la kawaida akadharau, lakini ile dharau matokeo yake yalikuwa mabaya. Haleluya. Tumwangalie Sara, Mwanzo 16 mstari wa 2 mpaka wa 6. Kabla hujasoma hapo, tumalizie kwa Amnoni. Tunaona kwamba Amnoni matokeo yake ilikuja kuwa mauti. Amnoni baada ya kumtweza ndugu yake, alikuwa na ndugu yake anaitwa Absalomu. Absalomu aliposikia zile habari, aliziweka moyoni mwake, aliziweka ndani ya moyo wake, akasema kwamba hakumwambia mtu yoyote, lakini aliziweka ndani yake, akasema lazima nitalipiza kisasi. Amnoni hakujua. Siku moja Absalomu akamwambia baba yake, naomba Amnoni tuende naye tukafanye sherehe kule. Baba yake akamkubalia, lakini ndipo hapo ambapo Absalomu akamepanga kulipiza kisasi, kumuua Amnoni. Akaamua sasa, ngoja nilipize kisasi nimuue. Ndoto ya Amnoni ikaishia pale pale. Ni kwa sababu tu alitaka furaha ya siku moja, ni kwa sababu tu alitaka vitu vya haraka haraka. Angeenda akamweleza baba yake, ninataka kumuua ndugu yangu, baba yake asingekataa. Aliambiwa na ile binti kwamba nenda kamwambie baba, hawezi akakataa, kwani usiende? Hakufanya maamuzi sahihi, hakufanya maamuzi mazuri, lakini matokeo yake mauti ilimkuta. Matokeo yake alikufa na kila kitu chake kikaishia pale pale. Kwa hiyo maamuzi yako yanaweza yakaua ndoto zako, yanaweza yakaua malengo yako. Unaweza usifikie, usipate haki yako kwa sababu tu umeamua vibaya. Unaweza kukosa vitu vingi kwa sababu tu hujaamua vizuri. Twende tuangalie Mwanzo 16.
Mstari wa pili.
Mstari wa Mwanzo 16 mstari wa 2 mpaka wa 6.
Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata mzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abraham akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abraham, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona ya kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abraham akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake.
Haleluya. Tunaona habari za Sara. Sarai walimwomba Mungu awape mtoto, na Mungu akawaahidi kwamba atawapa nini? Mtoto. Wakawa wamepewa kabisa kwamba watapewa mtoto, lakini kwa sababu ya kupenda vitu vya haraka na Mungu anachelewa, Mungu anachelewa, akaona hapana, akamwambia mume wake, naona mimi sipati mtoto, lakini hapo ameshapata ahadi, ana ahadi ya mtoto, ana picha kwamba atapata mtoto, lakini akaacha vile vitu vya haraka, kutaka haraka haraka kuona kwamba vimechelewa, anaamua kupitia shortcut. Sarai akamwambia mume wake Abrahamu, mwingilie binti yetu, mchukue awe mkeo ili atuzalie mtoto. Kweli Abrahamu akamchukua Sara, akamchukua Hajiri. Alipomchukua Hajiri akabeba, alipobeba mimba tu, ile Sarai akawa duni machoni pa mjakazi yule, akawa anamdharau, akawa anamuona si Mimi nimeshapata, naona kwamba mimi ndo nampa mtoto Ibrahim, wewe huna uzazi. Akawa anamdharau. Na maamuzi ya Sara yalisababisha akadharauliwa, yalisababisha mjakazi wake amuone duni, amdharau. Sarai alitakiwa avumilie, lakini yeye kwa sababu alifanya maamuzi ya haraka haraka kwamba anataka mtoto, anataka furaha ya muda mfupi mtoto. Yaani ile furaha alikuwa anataka ilikuwa ya muda mfupi tu, mtoto apate mtoto. Lakini mtoto hakujua kwamba yule mtoto sio wa kwake, yule mtoto ni wa nani? Ni wa yule Hajiri. Kwa hiyo akamdharau, akawa anafanya vitu vituko, akawa anamfanyia mambo mabaya. Kwa hiyo ilimgharimu Sarai, ilimgharimu, akawa anapata shida tena, akaanza kuhangaika, akamgeukia tena Ibrahimu. No, akahangaika, lakini kilichosababisha ni nini? Ni maamuzi aliyofanya yeye mwenyewe. Aliona Mungu anachelewa, akaamua ngoja tu nipatie huyu ili kwamba atuzalie mtoto. Lakini maamuzi aliyofanya yalimgharimu. Akazaliwa Ishmaeli ambaye ni kizazi ambacho mpaka leo kinasumbua. Haleluya. Kizazi cha baba mdogo kinachofanya nini? Kinachosumbua, kwa sababu tu alishindwa kusubiri, akaamua kupitia shortcut. Kwa hiyo mpaka leo ni kizazi ambacho kiligharimu, kileta shida, kileta mateso kwenye ndoa yake, kileta shida kwenye nyumba yake. Anakuwa anadharauliwa, anafanyiwa vitu vya ajabu kwa sababu Hajiri amezaa mtoto, Hajiri ana mtoto. Yaani wakati anamwambia Ibrahimu, hakukaa na kufikiria, hakulitafakari hilo kwamba atakapozaa itakuwaje. Hakutafakari hilo. Angekaa akatafakari, asingefanya maamuzi ya namna hiyo, asingempa mume wake huyu mwanamke. Angefikiria kwamba akishapata mtoto atanidharau, angefikiria kwamba ingetokea hivi, angefikiria kwamba ingeharibu nyumba yake, asingefanya kitu kama hicho. Lakini kwa sababu alichukua maamuzi ya haraka haraka, akitaka vitu vya haraka haraka, akitaka furaha ya kupata mtoto tu, hakuangalia yale mengine. Mwana wa Mungu, ninachotaka kuambia ni nini? Ninachotaka kuambia ni kwamba kabla hujaamua kufanya kitu, hebu kaa utafakari kwanza, hicho kitu kitaleta kina faida gani kwa baadaye, kwa kizazi chako. Usiangalie kina faida gani kwa siku ya leo. Angalia unachotaka kukifanya, hayo maamuzi unayotaka kufanya yana faida gani kwa kizazi chako, kwako mwenyewe, kwa kesho, kesho kutwa na miaka hiyo inayokwenda. Usiangalie yana faida gani kwa leo. Ukiangalia yana faida gani kwa leo, hutafanya maamuzi mazuri. Lakini ukiangalia hiki ninachotaka kukifanya kwa kesho kitanisaidia nini, kitakuwaje, utafanya maamuzi mazuri. Hutafanya maamuzi kama aliyofanya Sarai. Sarai alifanya maamuzi kwa sababu hakutafakari, hakuchambua, hakuchakata. Akalichakata ile jambo, akaona ile jambo lina madhara gani, litaletea faida gani, lina hasara gani. Yeye aliona siku hiyo tu, lakini hakuona mbele, hakuona kwamba mbeleni kutakuwa na nini. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nachotaka kusema ni kwamba ni vizuri sana tunapotaka kufanya maamuzi, tusije tukapoteza haki zetu, tusije tukapoteza vitu vyetu kwa sababu tu ya maamuzi tuliyofanya. Tusije tukaharibu maisha ya watoto wetu kwa sababu ya maamuzi tuliyofanya leo. Wakati mwingine mtu anaweza akafika hata ni kwamba mambo yamekuwa magumu, anataka vitu vya haraka haraka, anaomba Mungu, Mungu nisaidie, nipe nyumba, nipe kiwanja, nipe hichi. Anaona Mungu anachelewa, anaona kwamba anakutana na mtu anamwambia mimi, yaani huyu kama ni mwanamke au kama ni kijana. Vijana siku hizi wanachukua mashangazi, wanaitwa mashangazi. Anamwambia mimi nikikubali nitakujengea nyumba. Anaamua kufanya nini? Kukubali. Ni kijana huyo anamwambia nitakujengea nyumba, nitakununulia gari. Kwa hiyo kijana anaona vile vitu, furaha ile ya muda mfupi ya kuona kijana hapo barabarani ana gari, ana nyumba nzuri, furaha ya leo. Amepata mshangazi hapa na miaka 60. Anamjengea nyumba, ananunulia gari. Mshangazi ana miaka 60. Hana nani ya kupata mtoto. Kijana anakaa kwa ile kutoka pale ni kitanzi, hawezi kutoka. Akitoka atanyang'anywa nyumba. Akitoka atanyang'anywa nini? Gari. Lakini maamuzi amefanya, hakufikiria kwamba kweli nikikubali huyu nitapata nyumba, nitapata gari zuri, nitaishi maisha mazuri, lakini sitakuwa na watoto, sitapata watoto.
Sitaheshimika, maana nilikuwa nakuta barabarani naonekana kwamba mimi nina vitu vya watu. Yaani haangalii kitu kama hicho, haoni. Haleluya. Mgeni binti anadanganywa tu kwamba njoo nitakujengea nyumba, nitakufanyia hichi, anaamua kujiingiza. Unapokuwa unataka kufanya maamuzi, nimesema lazima upige mahesabu, ukae chini, utafakari, umuombe na Mungu kwamba jambo hili nakwenda kulifanya, hili litakuwa ni nzuri, hili litaletea nini. Unaangalia mbele, usiangalie leo. Watu wengi wanaangalia leo, hawaangalii kesho. Kwa hiyo wanaipoteza haki yao. Nimesoma habari za mfalme mmoja. Huyo mfalme alikuwa na shamba zuri. Alipokuwa na shamba zuri, na mtu mmoja, mtu alikuwa na shamba zuri, sio mfalme, alikuwa na shamba lake zuri. Alipokuwa na lile shamba, alitokea mfalme akalipenda lile shamba. Alipolipenda lile shamba, akaenda akamwambia, tafadhali hebu niachie shamba lako hili, mimi nitakupa shamba jingine zuri zaidi ya hili ama fedha. Yule mtu alikuwa ni mtu wa hali ya chini, mtu wa kawaida tu. Alikuwa ni mashamba, alikuwa ni mashamba ya urithi. Alikuwa mtu wa kawaida, lakini yule mtu alipiga, alikaa, akafanya maamuzi, akasema hapana, vitu vya urithi, urithi wa baba yangu nije nitoe kwa sababu ya kupewa shamba jingine. Akamwambia sitaweza kufanya kitu kama hichi. Alikataa, akasema sitakifanya kitu kama hichi, siwezi kufanya. Akamnyima mfalme, hakumpa, kwa sababu alipiga mahesabu, hili shamba kwa ajili ya watu wangu, nitapewa fedha, hiyo fedha itanisaidia nini? Nitapewa shamba jingine, inawezekana shamba jingine sio kama hili la urithi, sio zuri, halizai kama maana. Kwa nini mfalme apende ile shamba? Sangine kwa ile alionayo, alijua ile shamba ni nzuri zaidi, lakini shetani alitaka kumtoa kwenye urithi wake ampeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo usikubali kutoka, usikubali kufanya maamuzi mabaya. Haleluya. Unatakiwa kujua kwamba maamuzi yako yamebeba vitu vifuatavyo. Yamebeba furaha yako au huzuni yako. Jinsi unavyoamua inaweza ikawa ni furaha kwako au huzuni kwako. Maamuzi yako yamebeba baraka zako au laana. Maamuzi yako yamebeba heshima au kudhalilika. Jinsi unavyoamua imebeba heshima yako au kudhalilika. Jinsi unavyoamua imebeba amani. Unavyoamua leo inakuwa ni amani kwako au mahangaiko siku zote. Itakuwa ni amani siku zote ama mahangaiko. Jinsi unavyoamua leo itakuwa ni uzima wako au mauti kwako. Maamuzi unayofanya leo yatakuja kuwa kwako ni uzima au mauti. Kwa hiyo ndio maana nasema ni vizuri ufanye maamuzi yaliyo sahihi ili ije iwe baraka kwako, isiwe laana. Haleluya. Hapo tunaona kwamba Amnoni maamuzi aliyofanya yalikuja kuwa mauti kwake. Haleluya. Yalikuwa mauti kwake. Tunaona kwamba Esau maamuzi aliyofanya yalikuja kuwa mahangaiko, yalikuwa laana kwake, hayakuwa mazuri. Kwa maamuzi unayofanya leo ni baraka kwako ama laana kwako, ni uzima wako ama ni mauti yako. Kwa hiyo ni vizuri ukaamua vizuri ili ikawa uzima kwako. Usiamue kitu kikaja kikawa ni mauti kwako, kama alivyoamua Amnoni. Aliamua bora tu, hakufikiria mengine, ile furaha ya muda mfupi, akamwingia ndugu yake, lakini ilikuja kuwa mauti kwake. Kwa hiyo leo unaweza ukaamua mambo yakaja yakawa ni mauti kwako. Haleluya. Jambo la pili kinachosababisha watu kuuza urithi wao au haki zao ni njaa. Njaa. Njaa ndio inasababisha. Njaa inasababisha. Tunaona kilichomsababisha Esau auze uzaliwa wake wa kwanza ilikuwa ni njaa tu. Mtu anaweza akawa na njaa akaamua kumkosea Mungu, akaamua kufanya dhambi.
Shibe ya siku moja. Haleluya. Mtu anapata njaa mpaka anaambiwa sasa lazima vitu kwa vitu vya shetani huwa vina masharti. Hakuna kitu cha shetani ambacho hakina gharama. Chochote cha shetani huwa kina gharama, yaani lazima kina gharama, lazima ukilipie. Cha shetani lazima ukilipie. Sasa ukiamua kutibu njaa yako ya siku moja ili kwamba ile njaa ishe, alafu utapoteza vingi vya mbeleni, kama alivyopoteza Esau. Esau aliamua kwamba atibu ile njaa ambayo alikuwa anaona kwamba anakwenda kuzimia, lakini alipoteza vingi, alipoteza baraka zake, alipoteza ndoto zake ziliishia pale. Alitafuta kwa machozi, alitafuta kwa kulia, lakini hakufanikiwa. Sasa kuna vitu vingine utavitafuta kwa machozi, utavitafuta kwa kulia, lakini hutaweza kuvirejesha, hutavirejesha. Njaa ya siku moja isikufanye uamue vibaya. Njaa ya siku moja isikufanye umtende Mungu dhambi, uharibu kila kitu. Tumeomba hapa, tumeweka maombi mengi hapa, tunaomba Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Sasa ninachotaka kukuambia ni nini? Ninachotaka kukuambia ni kwamba umeweka maombi yako hapa. Njaa ya siku moja isisababishe maombi yako yakashindwa kujibiwa. Vitu vya haraka haraka visababishe maombi yako yakashindwa kujibiwa. Visababishe kila ambacho muomba Mungu kisifanikiwe. Njaa ya siku moja isababishe ushindwe kuifikia ndoto yako. Utashindwa kuifikia ndoto yako sababu ya njaa ya siku moja tu. Una chakula, una shida. Wengine mtu labda ana njaa chips, mwingine anakuwa chips nini? Chips ya siku moja, anaamua kumwacha Mungu. Anasema hakuna anayeniona kwanza. Hakuna anayeniona. Niko peke yangu. Hakuna anayeniona. Kwa hiyo anaamua kufanya uzinzi kwa sababu hakuna anayemuona, yuko peke yake. Lakini jua kwamba itakugharimu. Mungu yuko kila mahali na Mungu anakuona hata kama wengine hawajakuona. Mungu anakuona ulichokifanya leo. Hiyo ni njaa, umekosa hela, huna hela, unaona kwamba ngoja nichukue tu hela ya chap. Mwingine labda ni mambo yamekuwa magumu, hana watoto, anaamua kwenda kwa mganga, anaambiwa kunywa tu dawa itakusaidia, utapata mtoto haraka. Anaamua kutumia, anajua kwamba nitatubu, lakini itakugharimu. Tunaona kwamba wale shetani akikupa mtoto, hakupi mtoto wa kukusaidia, anakupa mtoto wa kukutesa. Haleluya. Shetani akipeleka mtoto kwa shetani kuomba kuchukua mtoto kwa shetani, hatakupa mtoto wa kukusaidia, atakupa mtoto wa kukutesa. Atakuwa na mateso, ni mtoto wa magonjwa, mtoto atakuwa ni mtukutu. Ukiangalia watu wengi wanatoka kwa waganga, wengi wanakuwa watukutu, wanakuwa wana vituko, wanafanya mambo ambayo yani inakuwa ni adhabu kwa mzazi, mpaka anasema ndio wanasema watoto wa dawa wale ni adhabu kwa mzazi. Lakini ukipata mtoto kutoka kwa Yesu, ukisubiri na kupata kutoka kwa Yesu, unapata mtoto ambaye watu wengi walikosa watoto. Tukiangalia kama Samueli, mama yake alikaa muda mrefu bila kupata mtoto. Hana. Alilia sana mbele za Mungu. Alingoja pamoja na dhihaka alizopitia, pamoja na changamoto alizopitia, hakukubali kupata mtoto kwa njia ya shortcut. Hakukubali, aliendelea kumwomba Bwana. Waona alipompa, alimpa mtoto wa ndoto yake. Haleluya. Alipata mtoto wa nini? Wa ndoto yake, ambaye mtu alikuwa mtumishi wa Mungu, aliweza kuwa nabii katika Israeli yote, aliweza kusaidia taifa la Israeli. Ni mtoto ambaye anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Tuangalie wote, hata Ibrahim baada ya kumlea tena Sara akapata mtoto kutoka kwa Mungu. Alipata mtoto mzuri, mtoto ambaye mpaka leo taifa lilozaliwa kutoka pale lilikuwa taifa kubwa. Ni mtoto ambaye mpaka leo tunaona taifa kubwa la Israeli, yaani makabila 12 yalitoka kwenye uzao wa nani? Wa Ibrahim. Kwa hiyo mtoto anayetoka kwa Mungu Haleluya. Usikubali kupata leo nzuri ukaharibu kesho yako. Bora leo hii ikawa mbaya kwako, lakini kesho yako na vizazi vyako vyote ukafaidi. Haleluya. Tuangalie kile kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4 nasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Haleluya. Tunaona hapa Yesu baada ya kupata njaa, ndipo shetani akamletea mkate. Akamletea, akamwambia badilisha, tunaweza badilisha mawe haya yawe nini? Mkate. Lakini hakuletea wakati ameshiba. Alisubiri wakati Yesu ana njaa. Anaweza kufunga, ana njaa. Shetani hawezi kukuletea wakati wewe una shida. Shetani huwa anakuja kwako wakati una shida ili uharibu. Lakini Yesu kwa sababu alijua, alimwambia shetani yeye hawezi aishi kwa mkate, anaishi kwa neno la Mungu. Haleluya. Wana wa Mungu, hatuishi kwa vitu vinavyoharibika. Hatuishi kwa vitu vinavyoharibika. Tunaishi kwa neno. Haleluya. Tunaishi kwa neno, maana neno ndio uzima wetu. Mkate unaharibika. Mkate usikusababishe ukamkosea Mungu. Mkate usikusababishe usifikie ndoto yako. Yesu aliona akaona huu mkate usinisababishe nikashindwa kufanya kile kilichonileta. Kilichotakiwa hapa, akasema mimi naishi kwa neno la Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, sisi tunaishi kwa neno. Neno litatusaidia hata kama una matatizo, neno ndio uzima wako. Hebu tujitahidi tuishi kwa neno. Yesu akaambia mimi naishi kwa neno, sio kwa mkate. Mkate unaoharibika ukipewa leo unakwisha, lakini neno la Mungu ukipewa linaishi milele. Neno ndio uzima wako. Ukiwa na neno, hata kama uko kwenye matatizo, neno linakutoa kwenye matatizo yako. Neno linakusaidia kila kitu. Lakini ukipewa chakula kitakuwa cha muda huo huo. Ukipewa vitu ni vya muda huo huo. Unaweza ukapewa nyumba ikawa ni kwa muda huo huo, lakini ikawa ni jaribu lako, ikawa ni kaburi lako la kukua. Lakini ukipewa neno la Mungu, siku zote neno la Mungu ni uzima kwetu. Ni kwa hiyo wana wa Mungu, tusichukue vile vitu vya muda mfupi, tuangalie vile vitu ambavyo vitasaidia kwenye kizazi. Yesu aliona chakula kile ni cha muda ule ule, kitamsaidia kwa njaa ya siku ile, lakini akasema mimi ninaishi kwa neno ambalo ni uzima, ambalo la milele, linalonipeleka mbali. Haleluya. Hivyo ndugu zangu, ni vizuri kufanya maamuzi sahihi bila kujali unapitia changamoto gani. Usiangalie ni changamoto gani unayopitia. Hata kama ile changamoto ni ngumu namna gani, hakuna jambo lilogumu kwa Mungu. Wewe cha kufanya ni kukaa na kufanya maamuzi sahihi. Uko ndani kwako mwenyewe unafanya maamuzi. Usikae ukaamua ukafanya maamuzi ya ghafla, maamuzi ya hasira. Kaa tafakari, msikilize Mungu, jiulize kwamba kitu hichi nataka kufanya kitanisaidia nini kwa leo, kitanisaidia nini kwa kesho, kitasaidia nini kizazi changu. Ukifikiria hivyo utafanya maamuzi sahihi. Lakini ukiwaza kwamba leo huwezi ukafanya maamuzi sahihi, maamuzi yako ndiyo yatakayoamua kesho yako. Usifanye vitu kwa kutaka furaha ya muda. Fanya vitu kwa kuangalia kizazi chako. Mungu awabariki. Karibu.